Yes, naam, katika habari kuu leo jicho letu tunaanza na taarifa kule nchini Tanzania. Hii ni miongoni mwa yale ambayo utakayoyasikia katika habari kuu hii leo. Polisi nchini Tanzania yamesema kwamba Askofu Mwingira atafutwe na kuhojiwa ndani ya saa 24. Askofu Mwingira aanze kuhojiwa ndani ya saa 24. Hiyo ni kufuatia tuhuma zilizotolewa na Askofu Joseph Mwingira, kamanda wa polisi kanda maalum ya jijini Dar es Salaam, Jumanne Muliro ameagiza askofu huyo kutafutwa na kuanza kuhojiwa ndani ya saa 24. Amesema jeshi la polisi limefikia hatua hiyo baada ya kufuatilia kauli zinazodaiwa kutolewa na Askofu Mwingira na kuona zinajenga hofu na chuki kwa wananchi dhidi ya serikali. Baadhi ya tuhuma alizotoa Askofu Mwingira dhidi ya serikali ni pamoja na njama za maafisa wa serikali kutaka kumuua. Ni taarifa kutoka kule jijini Dar es Salaam kufuatia tuhuma zilizotolewa na Askofu Joseph Mwingira, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameagiza askofu huyo kutafutwa na kuanza kuhojiwa ndani ya masaa 24. Kenya. Baba amua mwanae kwa kumsumbua akiwa amelala. James Talu mwenye umri wa miaka 73 ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mwanae mwenye umri wa miaka 31 kwa kumgonga na mbao akidai alikuwa akimsumbua usingizini. Kulingana na DCI, mtoto Taurus ambaye alikuwa amelewa alijaribu kumwamsha baba yake huku akinyanyua kitanda, jambo ambalo lilimkasirisha mzee huyo na kumfanya ampige. Tarusi alimfunga kijana wake kwa kamba shingoni na kumfunga kwenye kochi ambapo alifariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata. Taarifa kutoka nchini Kenya, baba amua mwanaye kwa kumsumbua akiwa amelala. Tuelekee nchini Tanzania. Jaji Jacobo Mwambegele ateuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Jaji Jacobo Kathom Mwambegele kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, akichukua nafasi ya jaji mstaafu Semistocles Kaijage aliyemaliza muda wake. Jaji Mwanaisha Athman pia kwa ameteuliwa kuwa mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Pia Rais Samia amemteua Jaji Sam Mpaya Rumanyika wa Mahakama Kuu kwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani wa Mahakama Kuu kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania katika heka heka za rais pangua pangua. Rais Samia amteua Jaji Mwambegele kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Afghanistan. Taliban yafuta tume mbili za uchaguzi na waziri na wizara mbili. Afghanistan. Taliban yavunja tume za uchaguzi, yasema hazina kazi kwa sasa. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imezivunja tume mbili za uchaguzi pamoja na wizara mbili za amani na masuala ya bunge. Naibu msemaji wa Taliban Bilal Klim amesema asasi hizo hazina maana kulingana na hali ya sasa ya Afghanistan na serikali itazifuta tume hizo katika siku za usoni endapo kutakuwa na haja. Ameongeza kuwa wizara ya amani na ya masuala ya bunge pia zimevunjwa kwa sababu hazina maana katika mfumo wa sasa wa serikali. Ni taarifa kutoka kule Afghanistan. Taliban yavunja tume za uchaguzi, yasema hazina kazi kwa sasa. Somalia.
Rais amsimamisha waziri mkuu kwa tuhuma za ufisadi. Rais wa Somalia asimamisha madaraka ya waziri mkuu. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed amesema amechukua uamuzi huo kufuatia uchunguzi wa tuhuma za waziri huyo kujipatia ardhi kwa njia ya ulaghai. Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble amesimamishwa ikiwa ni siku moja baada wawili hao kutuhumiana kucheleweshwa kwa uchaguzi wa bunge. Ni taarifa kutoka kule nchini Somalia. Rais amsimamisha waziri mkuu kwa tuhuma za ufisadi. Na Taliban yaamuru wanawake kusindikizwa na wanaume katika safari ndefu. Afghanistan, wanawake watakiwa kusindikizwa na ndugu wa kiume katika safari ndefu. Taliban imesema wanawake wanaotoka kusafiri umbali mrefu zaidi ya kilomita 72 wasipewe usafiri barabarani isipokuwa wakiwa wamesindikizwa na ndugu wa kiume wa karibu. Mwongozo huo wa serikali ambao umekosolewa na wanaharakati pia umetoa wito kwa wamiliki wa magari kukataa kuwapandisha wanawake ambao hawajavaa hijabu. Shirika la Human Rights Watch limesema agizo hilo linawanyima wanawake fursa ya kutembea kwa uhuru, pia linaondoa uwezekano wa kukimbia ikiwa wanafanyiwa vitendo vya ukatili majumbani. Ni taarifa kutoka kule Afghanistan. Wanawake watakiwa kusindikizwa na ndugu wa kiume katika safari ndefu. Hivyo Taliban yaamuru wanawake kusindikizwa na wanaume katika safari ndefu zaidi ya kilomita 72 wasipewe usafiri barabarani isipokuwa wakiwa wamesindikizwa na ndugu wa kiume wa karibu. Zanzibar. Waziri Nasoro Mazrul akutwa na COVID-19. Waziri wa Afya Zanzibar akutwa na COVID-19. Waziri Nasoro Hamed Mazrui amethibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona na dalili za wakazi ikiwemo homa kali na maumivu ya shingo ya viungo. Amelazimika kupumzika nyumbani kwa kipindi hiki. Wito umetolewa kwa wananchi kuchukua tahadhari na kupata chanjo ili kujikinga na korona. Ni taarifa kutoka kule Zanzibar. Waziri wa afya akutwa na korona. Huyo ni Waziri Nasoro Mazrui akutwa na COVID-19. Na katika michezo na burudani, yule mwanamuziki nguli kabisa wa DRC Defao afariki dunia. Mwanamuziki Defao afariki dunia. Huyo ni mwanamuziki mkongwe wa miondoko ya rumba kutoka Kongo, Francisco Lulendo Matumona maarufu kama General Defao amefariki akiwa na umri wa miaka 69. Defao alikuwa ni mwimbaji, mtunzi na mchezaji wa stejini. Alijizolea umaarufu mkubwa kwa miondoko yake ya kucheza kipindi cha ndombolo na Kibinda Nkoi. Defao amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi akiwa nchini Kameruni. Ni taarifa kutoka kule DRC Congo. Defao afariki dunia. Huyo ni mwanamuziki nguli kabisa na mkongwe wa miondoko ya rumba kutoka nchini Kongo, Francois Lulendo Matumona maarufu kama General Defao amefariki dunia akiwa na miaka 69.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.